Pia wakiwemo viongozi mbalimbali wamemwomboleza marehemu Jenerali Francis Ogolla huku akitoa rambirambi zao za mwisho. Rais William Ruto na viongozi wengine wamemwomboleza Jenerali Ogolla kama mwanajeshi shupavu aliyejitolea kutumikia nchi.
Viongozi, familia ya mwenda zake Jenerali Ogolla pamoja na baadhi ya Wakenya wamejumuika katika kaunti ya Siaya kwa ishara ya kumpa heshima zake za mwisho marehemu Jenerali Francis Ogolla aliaga dunia kufuatia ajali mbaya ya ndege pamoja na wanajeshi wengine tisa. Marehemu Jenerali Ogolla amezikwa kulingana na agizo yake ya kuzikwa chini ya masaa 72 bila jeneza. Familia ya marehemu Jenerali Francis Ogolla wamemtaja kama mwanajeshi aliyejitolea kuwatumikia Wakenya katika uongozi wake. Vilevile familia hiyo imekana uvumi kuhusu maafa hayo.
Talk about his work and his pursuit of excellence. He worked as if he was working for God. He had an audience of one. Anything he was doing, he was working for God and God alone. And we saw it.
In this country very seriously, and it's a serious blow to the three of them. That one I'm saying, I talked to him personally. None of you know that information, but I know he had a very, very good working relationship with His Excellency. Na hata niliona Excellency jana umeshika macho kidogo, watu wakasema hii ni machozi ya crocodile, these are fake. In my heart, from what I know, I know it was genuine.
Aden Duale katika hotuba yake amesema kuwa nchi imepoteza mwanajeshi shupavu aliyejitolea kuitumikia nchi yake na viongozi wana mengi ya kuiga kutoka kwa marehemu Jenerali Ogolla.
I have lost a colleague. I have lost a member of the Defense Council. I have lost a general who has put the security, the sovereignty and territorial integrity of our country.
Viongozi mbalimbali vilevile wamemwomboleza Jenerali Ogolla kama shujaa.
We have lost a great man. General Ogolla was one of our finest for those of us who knew him.
Kuna kielelezo ya heshima na integrity kwa majeshi yetu, basi Ogolla ndio alikuwa kwa mstari wa mbele.
Mwili wa Jenerali Ogolla umepumzishwa nyumbani kwake Alego Usonga katika kaunti ya Siaya na alifariki akiwa na umri wa miaka 62. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.